Hawa ni wakazi wa kijiji cha Nyonga, kata ya Lagata, wilayani Sengerema mkoani Mwanza, wakishiriki ujenzi wa shule ya msingi, huku wakionekana kuwa na uchu wa maendeleo ya elimu.
Wanaenda kwa mwalimu, wanamkuta mwalimu amemzingira moja kwa moja hivi. Anafundisha wanafunzi wako miguuni, wengine wako nje madarasani, hawajui kitu chochote wanapotoka darasani.
Watoto wadogo wanaotoka hapa kwenda shule yetu ya Muungano ni mbali kwanza, alafu hapo kuna hatarishi, barabara ina mteremko. Sasa tukaona tuanzishe angalau madarasa manne haya ambayo tunajipanga kuanzisha hapa.
Licha ya kijiji cha Nyonga chenye shule moja kukabiliwa na msongamano mkubwa wa wanafunzi darasani, mwenyekiti wa kijiji hicho Ipapo Tidwenda anadaiwa kukwamisha ujenzi wa shule hiyo.
Toka mwanzo wa ununuzi wa kiwanja mpaka tunamaliza ununuzi wa kiwanja bado akatuwekea pingamizi. Mara anatuambia hela zijatosha, mara anatuambia mara sijui si tupime nini, mambo mengi.
Mwenyekiti huyu amefika mahala amekuwa na makundi ambayo imesababisha mpaka watu wamewekwa ndani kwa ajili yake. Katika hali hiyo, mimi naomba mkuu wa wilaya DC uelewe kwamba mpaka sasa hivi tulivyo hapa na maendeleo mpaka sasa hivi tumeanza na umeona mfano. Nyonga hawajashughulika na jambo lolote kama ulivyoagiza.
Kwamba nina wahisani wangu wataipaua yote, hakuna mtu atakayechangishwa pesa.
Baada ya mwenyekiti huyo kukanwa hadharani, mkuu wa wilaya Sengerema Emmanuel Kipole anamwagiza mkurugenzi mtendaji kubadili uongozi wa kijiji hicho haraka iwezekanavyo ili shughuli za maendeleo ziweze kusonga mbele.
Kuja nimeagiza hapa, wananchi wako tayari kujenga shule yao kwa hela zao, lakini kiongozi anakwamisha ujenzi wa shule ya wananchi. Na hawa ndio wananchi ambao wanasema mwenyekiti wao ametosha. Fata taratibu zote za kisheria leo, kesho andika barua ya kumwondoa mwenyekiti kwenye nafasi hiyo.
Katika harambee iliyofanyika kuchangia ujenzi wa shule hiyo, zaidi ya shilingi milioni 1 zilikusanywa, huku serikali ya wilaya ikichangia mifuko ya saruji kuunga mkono nguvu za wananchi. Reginald Ndisika, TBC, Mwanza.